Na Kakamega ni kubwa. Kwa wale ambao hawajamjua Bi Khadija Nganyi hutoka wapi hasa, eneo bunge gani, hata kijiji ikiwezekana?
Naam. Mimi Mama Khadija Nganyi natoka eneo gatuzi la Kakamega. Nimezaliwa Mumias, nimeoleka Kakamega. Mimi ni mke wa mume mmoja na watoto watatu. Nimesomea masuala ya jamii, nimesoma primary pale Mumias East, Musango Primary, secondary nimesoma Muslim Girls, university nimesoma sociology degree nimesoma Maseno, alafu masters degree nimesoma pale JKUAT. Naam.
Hivyo kumbe si wa kuonekana hivi tu, mtu ana masters yake anatembea ground, watu wanasema huyu mama ni wa kutembea hapa na sisi tu, kumbe ana masters huyu.
Kweli nina masters degree na mimi wanaambia watu kwamba hayo masomo ni private life yangu au maisha yangu. Kwa hivyo sio vizuri kwenda nikishinda nikiambia watu kwamba nina masters degree, nina degree, hapana. Kwa sababu mimi nimesomea masomo ya maendeleo ya jamii na maendeleo ya jamii unahusisha watu wa chini. Kwa hivyo masomo yangu sio muhimu sana, yale ambayo natendea watu pale chini ndio ya muhimu. Nimefanya kazi na serikali, alafu 2017 nikaweza kuresign, nikaingia kwenye ulingo wa siasa, nikasimama kiti cha kina mama Women Rep Kakamega County. Sikufaulu 2017 na pia mwaka huu wa kura tena bado niko ulingoni. Naomba watu wa Kakamega County waweze kunipa kura zao niweze kuwakilisha bungeni kama Women Rep Kakamega County.
Tutazama katika siasa muda mfupi ujao, lakini mwanzo tuanze na matokeo ya hivi punde ambayo ni ya KCPE mwaka 2021. Wajua jamii hupokea matokeo kwa njia tofauti. Je, kama mama wajua kwamba matokeo yakitoka lazima kuna changamoto hapa na pale ya kukubali matokeo.
Naam. Naam. Naam.
Sijui tutafanyeje ili yakubalike matokeo ili wanafunzi wasonge katika hatua ijayo.
Mimi nataka kuwapongeza wale wote ambao walifanya mtihani wa KCPE na matokeo yao wameweza kutokea, na wapo kongole kufika tu hapo na kuweza kufanya ule mtihani tayari ni ushindi. Na nashukuru sana watoto wa mkoa wa Magharibi, tumeweza kupata mtoto ambaye amefanya vizuri sana, amekuwa namba 3 katika Kenya mzima, na hiyo ni kongole kwa watoto wetu, ametuwakilisha kama watu wa mkoa wa Magharibi, hiyo ni kongole sana kwake. Mimi kama mpenzi ama mama ambaye ni anapenda walemavu, kuna huyu mtoto pia mlemavu ambaye alipata marks 417 ambaye amekuwa among top 20. Kwa hivyo nawapa kongole walemavu wasijidharau, wakipewa uwezo pia wao wanaweza. Nataka kuambia wazazi kwamba watoto wakubali yale matokeo ambayo wamepata, na wazazi pia wajitayarishe hawa watoto ambao wameweza kupata kufanya mtihani waweze kuendelea mbele na kuingia katika masomo ya upili, shule za upili ama sekondari, ili waweze kuendelea na masomo yao. Na mimi nataka kuomba wazazi, kuna haswa wale wazazi ambao wanatoka kwa familia maskini, huku nje kuna usaidizi, kuna basari, kuna mambo mengi. Kwa hivyo mzazi, kama umefinyika pale, usinyamaze, jitokeze, toa sauti yako, useme una mtoto umelemewa mahali fulani, sisi tuweze kusaidiana kuhakikisha kwamba watoto wetu wameweza kusoma. Na wale watu ambao walishamaliza kusoma ambao ni professional, mimi nataka kuwaomba kwamba rudi kwa kijiji chako uangalie kama kuna mtoto yote ambaye amemaliza form 4 na ana shida, tujitokeze tuweze kuwasaidia hawa watoto waendelee kusoma, kwa sababu sisi tuko mali tupo kwa sababu ya elimu. Tuna jukumu ya kushikilia watoto wetu ambao wako nyuma katika vijiji vyetu, kuhakikisha kwamba tumewasaidia wameweza kusoma, pia wao waone mwangaza kule mbele.
Ndio.
Naam.
Na matokeo yakitoka hivi, bila shaka kuna 100% transition ambayo inatarajiwa kwamba kila mwanafunzi aliyekalia mtihani wa kidarasa la 8 aingie shule ya upili.
Naam. Naam.
Hii 100% transition ama 100% kwamba wote waingie shule za upili ni jambo ambalo linawezekana katika muktadha wa kuwa kwamba hali ni ngumu sasa hivi kuingia form 1, sijui kama wazazi watakidhi hayo mahitaji.
Naam. Naam. Mwanzo nataka kuwapa kongole wazee wa vijiji. Niliona mwaka uliopita wale watoto ambao walikuwa wamefanya mtihani, wakati waziri wa elimu alisema kwamba wanataka 100% transition. Wazee wa vijiji walitusaidia sana kuangalia katika vijiji vyao wale watoto ambao wamemaliza mtihani, kuhakikisha kwamba wameingia kidato cha kwanza ama sekondari. Na hata wale watoto wetu wa kike ambao walikuwa wamepata watoto, mimi ni shahidi, kuna mtoto ambaye niliona ambaye alikuwa amejifungua katika huo muda kidogo, lakini mzee wa kijiji akahakikisha kwamba huyu mtoto amepata nafasi, amepata kusaidiwa na ameingia sekondari na saizi anaendelea vizuri. Kwa hivyo naomba sana wazee wa vijiji na viongozi wa tabaka mbalimbali kule mashinani waweze kuhakikisha kwamba hawa watoto wetu wasibaki nyuma eti kwa sababu wanatoka kwa nyumba za maskini, bali wapate usaidizi, kwa sababu najua usaidizi huko kule nje, waweze kupata kuendelea na masomo. Naam.
Pamekuwepo na tetesi kwamba kuna mapendeleo wakati wanatumwa katika shule za upili, kwamba wengine wanatumwa katika shule ambazo hawakustahili.
Naam. Naam.
Hili sijui ni tatizo ambalo tutaendelea kukumbana nalo hadi lini, la wanafunzi ambao wamepita vizuri na hawajatumwa katika shule ambazo walistahili.
Ni ukweli hilo jambo ama hiyo changamoto imekuwa, na mimi nataka kuomba Wizara ya Elimu, wakati watoto wanafanya mtihani wenyewe tayari huwa wameomba wanaweza taka kwenda shule zipi. Kwa hivyo zile shule ambazo mtoto aliomba zifuatiliwe, sijui nini huwa inafanyika hapa katikati, zifuatiliwe ili hawa watoto waweze kupata zile shule ambao wao wenyewe walitamani, kwa sababu ukipeleka mtoto shule ambaye alitamani, hata huwa inampa motisha, anasoma kwa bidii. Kwa hivyo Wizara ya Elimu iweze kuangalia hilo swala sana, kuhakikisha kwamba mtoto apate ile shule ambayo alitarajia, na pia wawe wakiweka nafasi, kama labda shule mtoto ameitwa na hakupenda, awe amepewa nafasi ya kubadilisha na kuomba kwamba niliomba shule fulani sijapewa hiyo shule na ningependa nibadilishiwe nipelekwe shule fulani na fulani na fulani. Tukifanya hivyo tutakuwa tunapata watoto wetu, tunapatia watoto wetu motisha na watasoma kwa bidii na bila shaka watakuwa watu wakubwa kule mbele. Naam.
Wapo kina mama wengi tu na wanafunzi hawa ambao walifanya mtihani wa KCPE ambao leo watapitia changamoto kubwa kwamba wazee wapo ambao hawaelewi kwamba matokeo yanaweza kuja kinyume na matarajio.
Naam.
Hivyo kina mama wengi leo na watoto wao, eti mtoto akifanya vibaya atasemekana ni wa mama, watalala nje.
Ya, mara nyingi akina mama tumekuwa tukibeba huo mzigo, tunaambiwa mtoto akikosa, mtoto mjinga ama mjeuri kama mamake, akiwa mzuri ni wa baba. Lakini mimi nataka kuomba wazazi, yale marks ambayo mtoto amepata, hayo ndio Mungu alimjalia aweze kupata. Kwa hivyo tusitumie hiyo kama nafasi ya kuanza kukorofisha watoto wetu ama kudhalilisha watoto wetu. Tunafaa tuwapatie motisha. Kuna watoto unapata mtoto ni mwerevu, amekuwa akifanya vizuri shuleni, lakini labda yale mazingira ambaye alifanyia mtihani, labda alikuwa mgonjwa ama kulikuwa na matatizo nyumbani yamemwathiri mpaka hakuweza kufanya mtihani vizuri. Hatufai kudhalilisha mtoto kama huyo. Huo ndio wakati wa kukaa na mtoto. Hata kuna watoto wale hawakubali, unapata mtoto analia. Kuna visa tumeona watoto wengine hata wanajinyonga. Kwa hivyo wazazi, tunaomba mkae karibu sana na watoto wetu ambao wamefanya mtihani, muweze kuwa counsel, muweze kuwazungumzia, na wazazi pia muweze kuelewa, kujua kwamba yale marks ambayo mtoto amepata ndio Mungu alimpangia, na bado akishikiliwa vizuri anaweza endelea mbele vizuri na afanye vizuri zaidi ya vile amefanya labda wakati huu.
Ndio.
Naam.
Naam, tufunganishe hilo la KCPE na changamoto ambazo ziko katika jamii kwa sasa. Tumeshuhudia visa vingi tu vya dhuluma za kijinsia, hasa katika kaunti zetu za magharibi hapa, nakuta mwanaume amemkata mme, mke kamkata mmewe.
Naam.
Hizi ni changamoto ambazo zipo. Kama mama, najua unahusishwa sana katika visa hivi na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Hali ikoje?
Kusema ukweli hali si nzuri kule nyumbani. Nasikitika kuna kisa ambacho tulishuhudia pale Kakamega wakati mama alikuja akawapa sumu wanao wawili na hata yeye mwenyewe akajipa akakunywa sumu akawa amepelekwa hospitali akiwa hali mahututi. Mimi nataka kuambia mandugu zetu wanaume na hata kina mama, wakati una tatizo lolote nyumbani, jaribu utafute, uwe na rafiki ambao unamwamini, unaweza keti na yeye chini mzungumze, kwa sababu suluhisho ya matatizo inaanza na kuzungumza. Wakati unazungumza unatoa ile stress.
Kwa mwili wako. Wakati unazungumza utapata mawaidha ambayo itaweza kukusaidia. Lakini kufika mahali eti unapata baba amekata mama, ama mama amepatia watoto sumu, mama amepiga nini, baba amepiga mama risasi na watoto wanaaga. Kusema ukweli, hayo ni mambo ambayo tunafaa kurudi tena kwa mila zetu, tuanze kuangalia ni nini kinachofanyika na watu wapate nafasi ya kukaa karibu na wazee, wazee waweze kuwapatia mawaidha hapo nyuma watu walikuwa wanaishi vipi. Kama una msongamano labda wa mawazo, jaribu utafute mtu uzungumze na yeye aweze kukusaidia mawazo na kutoa hizo stress kwa akili yako.
Ndio.
Naam.
Wamesema siku nyingi tu kwamba uhasama huu umeletwa na corona. Sasa ingawa imepungua, bado tunashikilia kwamba madhara ya corona ndio yanatutuma tupigane, tushambuliane hata nyumbani.
Corona imekuja na corona itaenda. Tuliambiwa kwamba 100 years ago kulikuwa na swine flu ambayo iliweza kufagia watu milioni zaidi ya 50, na wakatabiria kwamba kutakuja na hii corona ambayo pia ni flu ambayo na mimi naona kama corona inaweza kuisha. Mimi jambo la muhimu, maisha ni magumu kwa kila mtu. Hata huyo jamaa wetu ambao labda watu tunaona ambao ni matajiri, unapata pia wao wako tuna msongamano zao za akili. Kwa hivyo kila mtu ako tu na mambo yake ambayo inamsumbua akili, lakini suluhisho ni kuzungumza. Suluhisho ni kutafuta mtu wa kushare naye. Suluhisho ni turudi katika mila zetu za zamani. Tuachie watoto wetu akina nyanya zao, babu zao, waketi nao, wawe wakizungumza nao ama wakiwaelimisha ama wakiwapitisha kwa mawaidha kama vile ilivyokuwa ikifanyika zamani, kwa sababu saa hizi tumeachia kila mtu TV, wazazi tumekuwa ni TV, watoto wamekuwa ni TV. Sasa mtu hana nafasi, vile mtu anaona mtu labda alijinyonga akiwa pale hivyo kwa TV katika movie, na unajua movie ni kitu ambayo ni
Kuigiza.
kuigiza tu. Ni kuigiza tu. Sasa unapata labda mtoto ameona pale hivyo mtoto amejinyonga ama amefanya nini, pia anataka aigiza afanye hivyo. Kwa hivyo wazazi, haswa wazee, akina babu zetu, akina nyanya zetu, tutafute nafasi tuketi na wajukuu wetu tuweze kuelekeza katika maisha. Naam.
Na hali ya kuwa kwamba hatuna pesa, lazima watu warejeshe pesa mfukoni, labda tutakomesha dhuluma hizi jamani. Kwa manake mtu akiwa na pesa kidogo anaweza shuka, hawi mwenye hasira hivi. Tutafanyeje ili watu wawe na pesa?
Ndio maana tunasema kwamba tunafaa kubadilisha mfumo wa siasa. Tunafaa kuwa na viongozi ambao wanaelewa, viongozi ambao wako tayari kutusaidia kuwa na pesa mfukoni kama viongozi wa Kenya Kwanza. Tunasema sisi ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba watu wetu wa mashinani, akina mama, wazee, vijana, walemavu, tumewafanyia miradi ambazo zitawasaidia kuwa na pesa mfukoni. Kwa hivyo tujiunge na Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba tumeweza saidiana kuwa na pesa mfukoni.
Ndio. Ushataja kwamba hasa umesomea maendeleo ya jamii, hii sociology.
Naam. Naam.
Maendeleo ya jamii hapa magharibi, kuna maendeleo yoyote ambayo unaona kwenye jamii wewe kama msomi wa maendeleo ya jamii?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi ambayo yamefanyika. Tuweze tukalinganisha wakati ambao tuko sasa na miaka 20 ama miaka 30 ambayo imepita. Maendeleo, kuna mambo kama barabara, hayo ni maendeleo. Kuna mambo kama shule, ujenzi wa shule. Mimi mwenyewe binafsi wakati nilisoma nursery pale Lwasambi, nilisoma chini ya mti, tulikuwa tunasoma msituni chini ya mti tunakalia mawe. Lakini nashukuru saa hizi angalau shule za chekechea watoto wanasoma darasani, wanaketi kwenye madawati, na hayo ndio maendeleo ambayo tunazungumzia. Kwa hivyo maendeleo polepole tunaenda kupata katika jamii zetu tukilinganisha na hapo nyuma.
Ndio.
Naam.
Nafasi ya wanawake katika uongozi hapa Kenya ukoje? Anza na magharibi hapa, ya kwamba mshapewa motivation ya kutosha kama wanawake kujiunga katika uongozi. Uongozi si siasa tu, sekta mbalimbali.
Sekta mbalimbali kweli. Mimi nataka kushukuru sana mashirika tofauti, serikali, watu.
Tumeweza kuhamasisha kina mama wetu na hata tumeweza kuhamasisha jamii, angalau jamii kidogo polepole wameanza kukubali kwamba akina mama pia wanaweza kuwa katika uongozi, na hata akina mama wenyewe pia wameweza kukubali kwamba wanaweza kuwa katika uongozi. Nakumbuka wakati tulikuwa tunakuwa tukiwa watoto, hawa wazee wa vijiji walikuwa na wanaume peke yao, na hata wakati watu wanaenda kuzungumza, kukiwa na mazungumzo, hakuna mwanamke alikuwa anaruhusiwa hata kuketi kwenye kiti. Wanawake walikuwa wanaketi kule chini na kule nyuma, na mwanamke hakuwa anaruhusiwa hata kuzungumza kwenye mikutano kama hizo. Na saa hizi nimeshangaa sana wakati natembea kwenye vijiji nikizungumza na watu, 90% ama asilimia 90 wazee wa vijiji siku hizi na kina mama. Kwa hivyo hiyo ni progress kuonyesha kwamba watu wameanza kukubali kwamba akina mama pia wanaweza shikilia nafasi za uongozi. Ukiangalia kama mapastors, nimetembea makanisa mengi, naona mapastors wengi sana na akina mama. Hiyo ni nafasi ambayo hapo nyuma hungeiona. Kwa hivyo hiyo ni kukubali kwamba akina mama wanaweza pewa hiyo nafasi. Ukikuja katika uongozi wa siasa, unapata kwamba hapo nyuma mkoa wa Magharibi ilikuwa ni vigumu sana kupata mama ameweza kusimama kura na akachaguliwa. Lakini saa hizi nashukuru sana, ukiangalia kama eneo gatuzi la Bungoma kuna wakilishi wadi ama MCAs 10 akina mama ambao walichaguliwa kupitia kwa kupigiwa kura, sio nomination, kupigiwa kura, wakilishi wadi 10 akina mama kwa wodi 45 ambazo ziko Bungoma County. Ukikuja kama Kakamega County, tuko na kina mama 4 ambao waliweza kuchaguliwa kama wakilishi wadi pale hivyo pasipo mambo na nomination. Kwa hivyo naona polepole watu wameanza kukubali kwamba akina mama wanaweza pata uongozi. Na mimi wanaomba kina mama, wakati umepata hiyo nafasi ya kukalia uongozi, onyesha mfano mzuri, kwa sababu wewe ndio utakuwa chanzo cha kufanya akina mama wengi zaidi waweze kupata hiyo nafasi, kwa sababu watu watakuwa wanasema kweli tulikuwa na mama ambaye alikuwa anatuongoza kwa kitengo fulani na alifanya vizuri sana. Kwa hivyo tukipatia akina mama uongozi watafanya vizuri sana. Kwa hivyo nina imani kwamba tukiendelea polepole, naona huu mwaka wa 2022 uchaguzi ambao unakuja mwezi wa 8, naona kina mama wengi sana wamejitokeza kusimama viti za senator, viti vya governor, viti vya MCAs, viti za ubunge katika constituency. Nawaambia kongole, mushikilie hapo hapo akina mama, jamii imewakubali, tuweze kusonga mbele kama akina mama, tutapata hiyo nafasi.
Ndio.
Naam.
Hivyo mchango wa kina mama tayari ushajulikana, mchango wa wanawake ushajulikana.
Naam.
Shida tu ni kupewa nafasi ya kwamba kupenya katika siasa za Kenya ambazo zimejaa wanaume, kupenyeza kwa mwanadada hadi kuwa ndiye anapeperusha bendera ya chama katika wadhifa fulani huwa ni vigumu. Sijui wanawake wanajipangaje ili kuwapiga kumbo hawa wanaume ambao wamejaa katika siasa za Kenya.
Kweli kabisa. Imekuwa changamoto kubwa sana kwa kina mama. Hata ukiangalia kama vyama vya kisiasa unapata wanasema tukiachia huu mama hii nafasi, wanaume vyama vingine vitamshinda, atashindwa na vyama vingine ambavyo vitakuwa vimepatia mwanaume. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo kina mama ambao wako katika siasa unapata vyama vya kisiasa bado havijaamini kwamba mama anaweza compete na aweze kupata hiyo nafasi. Changamoto ambayo kina mama wanapitia sana sana, ukiangalia kama saa hizi ni msimu wa siasa, unaona kura huwa inaombwa mchana. Akina mama tuko free, tunaweza tembea kila mahali tuombe kura, lakini mipango ya siasa huwa inafanywa usiku, na mara nyingi inafanywa kwenye mabaa, na unapata mama anaogopa kwenda kwenye baa akilewa mpaka labda masaa 8 usiku. Kama we ni mzazi kama mimi, nina watoto, nina mzee, inabidi kwamba nifanye siasa zangu labda mpaka saa 12 ama mpaka saa 2 na nirudi nyumbani. Sasa unapata wenzangu competitors wanakutana saa 8 ya usiku wanapanga siasa. Sasa hiyo ni changamoto ile ambayo akina mama huwa tunapata, kwa sababu hatuhusiki sana wakati watu wanapangilia, na ni kwa sababu siasa hupangiliwa usiku. Kuna hiyo changamoto ambayo ni mambo na security, ambayo nasikitika sana. Juzi pale Lurambi kuna mama ambaye alikuwa ametumwa kwenda kuwakilisha mtu pale kumwombea kura, lakini mpinzani wake Akaweza kutuma vijana wakaenda kupiga huyu mama, wakampiga vibaya sana mpaka huyu mama akapelekwa hospitali. Kwa hivyo mambo na security, hii mambo ya kupigwa, kutukanwa, nini nini, inafanya inaogofya kina mama kuingia kwenye siasa, wakijua kwamba tukiingia kwenye siasa tutafanya nini? Tutatukanwa, tutapigwa, tutafanya nini? Nakumbuka kuna siku moja nina rafiki yangu ambaye mke wake ni mzuri sana, mzungumzaji mzuri, amejua kuinteract na watu, kufanya nini. Nilikuwa namwambia jameni, so mwache huyo mke wako aweze kusimama kura mahali fulani, aombe kura, watu watampigia kura. Akanambia, Khadija, who wants to parade? Nani anataka kuparade bibi yake kwa watu? Mimi sitaki niamke hivi nasikia bibi yangu anatukanwa matusi machafu machafu na amewekelewa propaganda ambazo ziko. Mimi ni mtu ambao ni mcha Mungu, mimi sitaki bibi yangu ajiingize kwa mambo ya matope. Lakini unapata kwamba huyu mama ni mtu ambaye akipewa nafasi anaweza ongoza vizuri, ana maadili mazuri, lakini kwa sababu mume wake hataki kumweka kule mbele kwa sababu anajua atatukanwa, unapata anapoteza hiyo nafasi. Kuna jambo lingine ambalo ni mambo na pesa. Siasa ni pesa, na mara nyingi akina mama huwa hatuna pesa nyingi sana kulinganisha na wanaume. Kwa hivyo unapata una compete na mtu ambaye ana pesa nyingi sana, akifika pale anapatia watu pesa. We ndio sera zako ni nzuri, unauza sera zako vizuri, watu wanakupigia makofi, lakini mkimaliza, huyu mwenye hana sera ana pesa, anaambia watu panga line. So unapata akina mama mara nyingi tunadunishwa, tunarudi nyuma. Wale wanaume ambao wana pesa ndio wanaangaliwa. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba jamii yetu, mara nyingi wakati unachagua mtu kwa sababu amekupatia ile shilingi 100, mwenye amekupa hiyo shilingi 100 amemalizana na wewe, anajua hiyo kura alinunua. Lakini huyu mama ambaye anakuja kukuzia sera zake na hakuachii shilingi 100, anajaribu kukwambia kwamba ana deni lako. Kwa hivyo ukimpatia nafasi akuongoze, atarudi nyuma akufanyie kazi akijua kwamba ana deni lako, ulimtuma akufanyie kazi na atakufanyia kazi na ataleta maendeleo pale nyumbani ama eneo gatuzi lako.
Hadi sasa sijui kama wanawake wametoboa kutoa dhana kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, eti katika siasa hawawezi menyana. Hii dhana mmeiondoa ama ingalipo katika jamii?
Kusema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, hiyo ni propaganda ya siasa. Nick, nataka kuambia yani dunia hii kwa wale viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliumba, hakuna mtu strong hii dunia kama mama. Na nataka wale akina mama ambao wananisikiza, wanisikize na waamini kwamba mama ndio kiumbe strong ambaye Mwenyezi Mungu aliumba. Na kwa sababu nasema hivyo ni nini? Ukiangalia hawa wanaume, mwanaume akitairi, Nick leo nikakwambia kwamba nina simu Nick leo nikikwambia kwamba urudie kutairi, utakimbia Nick. Hiyo nina uhakika nayo.
Sitaki huo mchezo.
Hutaki huo mchezo kabisa kwa sababu unaogopa ule uchungu ulipitia ile siku, si ndio? Lakini mama amebeba mimba miezi 9, amefanya nini, mgongo umeuma, sijui nini, amekuja kujifungua mtoto, labda amepitia nini operation, hiyo uchungu mama amepitia. Lakini tena kesho mama anabeba mimba nyingine akijua kwamba alipitia masaibu hapo nyuma, lakini bado anafanya nini? Yuko tayari, anashika mimba nyingine, yuko tayari kupitia masaibu. Hiyo ni kuonyesha mama ni strong. Yaani Mungu alituumba tuko very strong, na kama tutatumia hiyo strength ambayo Mungu alituumba nayo, bila shaka tutaweza kufika mbali sana kama akina mama na kama viongozi. Kwa hivyo tusijidhalilishe, tusione kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Sisi ni viumbe strong sana.
Ndio.
Naam.
Siasa za Kenya hazina ustaarabu sana, civility wanasema wenyewe, utatukanwa sana, utapashwa sana. Sijui kama jamii tuko tayari kuondoa mambo ambayo yanaendelea katika siasa. Hamna ustaarabu hata kidogo. Lazima eti siasa iwe ni ya kutupiana cheche za maneno na matusi.
Naam, kuna hilo na wakati nilikuwa napitia katika elimu ama kuelimishwa mambo ya siasa, mwalimu wangu marehemu Professor Okoth Okombo alikuwa ananiambia kwamba hauwezi ukatenganisha siasa na matusi, vinaenda sambamba. So Ni ukweli kidogo ukiingia kwenye siasa uwe tayari, na ninaambia kina mama uwe tayari kutukanwa, kwa sababu kuna ile brand ambayo, kuna ile tag ambayo mama yote ambaye ameingia katika siasa huwa tunaitwa. Sijui kama nitaruhusiwa kutumia hilo jina, manake limetumika sana kule nje. Manake niko kwenye National TV. Kuna ile jina ambayo ukiona mwanamke yote ambaye ameingia kwa siasa anabandikwa kwamba yeye ni malaya. Kwa hivyo mimi huwa naambia kina mama usiogope kuitwa hivyo. Yaani hilo nimekuwa ni kama jina lingine la mama. Kwa hivyo mtu akikuita hivyo usikasirike. Nakumbuka kuna msichana mzuri sana pale Mumias North Ward. Huyo msichana alikuwa amejitokeza anataka kusimama kura. Sasa wapinzani wake, alikuwa yeye peke yake ndio mama. Wapinzani wake wengi walikuwa ni wanaume, na wakajua huyu vile anakuja hivi tukimwachia nafasi atatusumbua, wacha tumdhalilishe kwenye umati wa watu. Wakajipanga siku moja wakamtukana malaya. Sasa najua vizuri kwamba yeye si malaya, mbona anaitwa hivyo malaya? Kakarudi nyumbani kakalia, kakasema mimi siasa sitaki. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kina mama, hilo neno mimi naona yani tulizoee, sio neno nzuri, ni matusi, ni matusi machafu, lakini hilo peke yake lisifanye ukatoka kwenye siasa ukaanza kufanya mambo nini, ukaogopa kuingia kwenye siasa. Kwa hivyo nahimiza kina mama, matusi yapo kwenye siasa, lakini tufanye nini? Tusiogope. Na pia saa hizi kuna sheria, mtu akikutusi ujue kwamba unaweza enda kumshtaki, na kama ni mpinzani wako hata aweze kutolewa kwa orodha ya wale watu ambao wamesimama kulingana na sheria ya IEBC na kulingana na sheria ya Political Elections Act. Mtu hafai kukutusi. Hiyo mtu yote akikudhalilisha, ukikuwa na ushahidi ukipeleka mbele, ataweza kutolewa kwa ile orodha ya watu ambao wamesimama. Naam.
Ndiyo. Asante. Huyu ni Bi Khadija Nganyi katika hoja ya West TV. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni hoja ya West TV. Inaonekana siasa lazima uwe na roho ngumu vile. Hiyo ni awamu ya kwanza tu. Awamu ya pili na wajieni muda mfupi tu ujao.
Naam.
Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili hii ya hoja ya West TV. Tunazungumza na Bi Khadija Nganyi kutoka kaunti ya Kakamega. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet. Karibu sana Bi Khadija.
Asante sana. Asante sana.
Tuzungumzie hili la kina mama kujitosa katika siasa, lakini je, wanawania wadhifa mmoja tu wa wawakilishi wa kina mama? Mbona hizi nyadhifa zingine za ubunge, useneta, hamtaki hata urais? Rais wanawake nimeona wanawania urais ni kama mtu mmoja tu mwanamke.
Kweli, kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo akina mama wamekuwa wakikumbana nazo kwenye siasa, unapata kina mama mara nyingi wamekimbilia kiti cha women rep, kwa sababu hicho ni kiti, hiyo ni nafasi ambao wanang'ang'ana akina mama kwa akina mama wenyewe. Lakini pia nimeona kuna akina mama ambao wamesimama ugavana, kuna mama Sophie kule Bungoma amesimama ugavana, kuna kina mama ambao wamesimama kwenye ubunge, eneo bunge, constituency level, kuna mama Mary Emase kule Teso South. Kuna kina mama wengi ambao wameweza kutafuta hivyo viti za constituency, na mimi nina imani kwamba huu mwaka huu uchaguzi katika bunge la saa hizi kuna kina mama 22 ambao wamechaguliwa katika eneo bunge, na najua kwamba uchaguzi wa huu mwaka mwezi wa 8 tutaongeza idadi, labda tunaweza fikisha hata 30. Kuna kina mama pia wamesimama seneta. Kuna msichana ambaye amesimama seneta eneo gatuzi la Kakamega, nampongeza sana, ni kijana, ni msichana ambaye bado ana umri wa kijana. Kwa hivyo nampongeza sana kwa hilo, na encourage akina mama wengi bado wajitokeze, wasimame. Mimi naona kule Kakamega County kwa chama chetu cha UDA wakina mama ni wengi sana na nafasi ipo. In fact nataka kupongeza vyama vya kisiasa, wamepatia kina mama nafasi wakati kwa kupunguza ile ada ambayo unafaa kulipa chama ya nomination. Wamepunguza, kama labda wanaume wanalipa 100,000, akina mama wanalipa 50,000. Kama wanaume wanalipa 50,000, akina mama ni wamewaive 50%. Kwa hivyo hiyo ni dalili nzuri, na mimi nataka kuomba akina mama wengi wajihusishe katika siasa, wajitokeze. Wakati unajua ukinyamaza hakuna mtu atakujua, lakini ukijitokeza utakuwa na bahati upate mtu ambaye atakushikilia mkono na aweze kusonga na wewe mbele kuhakikisha kwamba umepata hiyo nafasi.
Ndio.
Naam.
Ratiba ya kawaida ya mama mwanasiasa huwaje kila siku? Tuchoree tuone hii ratiba ya mama mwanasiasa huwa ikoje kila siku?
Naam, inakuwa complicated sana. Manake Manake unapata kwamba mama wewe ni mke, mama wewe ni mama wa watoto, mama wewe ni mwanasiasa. Kwa hivyo unafaa kubalance.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikiamka, mara nyingi huwa naamka saa 11 asubuhi na swali, nikisha swali naanza kufanya kazi za nyumba, nafanya kazi za nyumba, natayarisha mtoto chakula, nini nini, familia.
Ndio.
Nikishatayarisha, ikifika sasa hapo saa 1, saa 2, najua tayari nishatayarishia jamii, nishawapanga vizuri, alafu naanza kupokea wageni ambao labda watakuja kunisalimia asubuhi. Alafu ukishamaliza ndio unapata kama labda umepanga mikutano kuanzia saa 3, sasa najua ni mikutano mpaka labda saa usiku. Alafu sasa tena narudi pale nyumbani.
Ndio. Wageni huwa ni wengi, wageni wa kawaida hapo nyumbani. Ni swala gumu hili, kwa manake mzee anaweza kuwa hataki wageni kwa wingi, lakini wageni wale ambao wanakuja kutembelea tu wana shida nyingi. Jamii yetu ina shida nyingi.
Naam.
Kuna yule alilala njaa, kuna yule ana changamoto zake tu. Je, mnadila aje na hali hii ya wageni kuwa wengi katika boma la mwanasiasa?
Hiyo ni talanta ambayo mtu unafaa kuwa nayo ndani yako. Na nikisema mfano kama mimi, wakati niliingia kwenye siasa, niliketi chini na familia yangu, nikaambia mzee wangu kwamba Suleiman Mbaga, saa hizi vile tumeingia kwenye siasa, hii nyumba sasa si yetu. Utakuwa unapata watu wamefika hapa saa 12 asubuhi, hata labda hatujatoka bedroom, tayari wanataka kuniona. Kwa hivyo uelewe tu. Wanangu nao pia nikawaambia sasa ile privacy ambayo mlikuwa nayo hapa kama watoto nini, mjue sasa mimi ni mama wa watu wengi. Kwa hivyo unaketi chini na familia yako, unawa prepare. Kwa sababu nakumbuka na mtoto wangu, my second born, yani yeye hapendi siasa kabisa, si mwanasiasa, ni ana diplomasia kidogo. Hasa alikuwa na shida. Sasa mimi hii mambo ya siasa nini nini, hapana, lakini nikaweza kuelimisha pole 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 mpaka wakaweza kuelewa. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba ni uelimishe familia yako, ielewe kwamba sasa wewe ni mtu ambao una deal na watu huko nje. Na wakati una deal na watu huko nje, wale watu ambao wanakuja kwa boma la mwanasiasa, kuna wenda wazimu, kuna watu wa hasira, kuna watu kila aina ya watu, yani imebeba kila kitu kabisa. Kwa hivyo ni unafaa kuwa na people skills, ni vipi utaweza kudeal na hawa watu. Na wakati unakuwa na hizo people skills, pia unaelimisha familia yako, inajua vile inaweza handle hawa watu, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa haupo, umeenda kwenye mkutano, mpigaji kura amekuja kwako nyumbani na anapata mtoto ndio yuko ama baba ndio yuko. Sasa akipata kama hujamtayarisha mtoto, labda mtoto anaweza mjibu vibaya ama baba mjibu vibaya, huyu mpigaji kura akasirike. Kwa hivyo kama umetayarisha familia yako, wakija wanajua vile wanakaribisha pale wageni na wapigaji kura pale nyumbani. Naam.
Maisha ya baada ya kura, kama kwa mfano wewe ulishawahi simama 2017 kama mwakilishi wa kina mama Kakamega, lakini hukufua dafu. Je, maisha ya baada ya kura huwa mtu amefilisika kabisa, hana chochote?
Naam. Usipokuwa makini hata unaweza ruka kichwa. Manake ujue saa hizo kama ni kazi umeacha kazi. Manake mimi nilikuwa nafanya kazi kwa serikali, ikawa nimeacha kazi, nimeingia kwenye siasa. Wakati sasa unajua uko mbioni mwa siasa, hujui kwamba itakuwa vipi hapo mbele. Lakini wakati sasa siasa imeisha ndio unakumbuka, aya, kumbe nilikuwa naenda kazi, saa hizi siendi kazi, nina mpango upi? Na ndio maana saa hii nashukuru sana mashirika yanaweza kutrain akina mama na hata na vijana kwamba after unafaa kujipanga baada ya siasa, umejipanga vipi? Kama kuna hela umeweka kidogo pale za kufanya biashara, kama kuna mpangilio yako umeweka pale vizuri ya kukuendelesha, so that usiwe tena ni mtu ambaye siasa ikishaisha unarudi nyuma tena unaanza kusononeka, ukihurumisha pale watu wanakushangaa, ah, huyu ndiye amekuwa akitugawa shilingi 100 100 juzi, tukafikiria ni mtu ana hela, kumbe ndio yeye ameishiwa hivi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo wanasiasa wengi, na ni wanaume kwa wanawake, wanasiasa wengi wanafaa kuwa na mpango wa baada ya siasa umejipanga vipi, kwa sababu tungetaka pia familia zetu zisononeke, ziathirike eti kwa sababu hatukuwa na mpangilio baada ya kura tumejipanga vipi. Ni muhimu sana mtu kufikiria baada ya kura nimejipanga vipi.
Ndio.
Naam.
Hadi sasa unaweza hesabu mambo ambayo umetembea katika Kakamega ukifanya kwa mfano na vikundi vya kina mama?
Naam.
Eneo gatuzi la Kakamega, unajua mimi naamini kwamba kama kiongozi hufai tu kuamka siku moja unasema watu wa Kakamega nataka mnipigie kura. Hapana. Kama kiongozi unafaa kuwa umefanya mambo, ndio ukifika mbele ya watu unawaambia kwamba nimefanya hili, nimefika hapa, ninaomba munichague, mkinichagua nitaendelea hivi, nitafika pale ama nitafanya hili na hili na hili. Mimi kama Khadija Nganyi, Kakamega County, kuna mambo tofauti tofauti ambayo nimefanya. Moja ni miradi, nimekuwa nikifanya harambee katika makanisa, misikiti, vikundi, kuwasaidia katika vikundi zao kufanya miradi ambayo zinawasaidia kuleta pesa mfukoni. Mradi mwingine ambao nimefanya wa muhimu ni mradi wa maji. Nimechimba visima 600 eneo gatuzi la Kakamega sehemu tofauti tofauti. Na mimi kulingana na ile feedback ambayo nilikuwa napata kwa huo mradi, wamama walifurahia sana huo mradi na wakaniomba niweze kuendelesha, na mimi nina imani nitaweza kuendelesha huo mradi kuhakikisha kwamba angalau kila boma mama ameweza kupata maji hapo kwa boma, kwa sababu mama wanaharibu muda wao mwingi wakienda kutafuta maji. Na wakienda kutafuta maji wanabeba maji kwa mtungi. Kama mama alikuwa ameenda saluni jana, nywele zinaharibika, akirudi nyumbani anakaa tu mambo ingine, mzee akimwangalia mama hapendezi, unapata mzee amekimbia tena, anaanza kutafuta ndogo ndogo kule nje. Kwa hivyo huo ni mradi ambao nina imani kwamba nitaweza kuendelesha kuhakikisha kwamba kila mama eneo gatuzi la Kakamega ameweza kupata maji kwa boma lake. Jambo la pili ni mradi wa kuku. Nilianzisha mradi wa kuku. Mama Rachel Ruto ambaye ni rafiki yangu wa karibu na ni mfugaji kuku, nilienda kwake nikamuomba aweze kunisaidia kuku niletee vikundi eneo gatuzi Kakamega. Mama Rachel alinipatia kuku 20,000 na nikakuja nikapatiana kwa vikundi kidogo kidogo eneo gatuzi la Kakamega kuhakikisha kwamba watu wetu wameweza kupata mradi ambao wanaweza fanya uwasaidie. Na mradi wa kuku ni rahisi sana kufuga, unapata hata kama mama mzee anaweza fanya huo mradi. Na ile kitu ambayo inaniguza, ile kitu ambayo huwa inanifurahisha wakati nasikia mama ananipigia simu ananiambia, mama, zile kuku ambazo ulituletea juzi, mtoto wangu alikuwa amefukuzwa school fees, na mwalimu akaniuliza hata ninaweza kuwa na kuku nyumbani nipeleke shuleni wafanye nini, waniandikie receipt, na niliweza kupeleka na mtoto wangu akarudi shule akaweza kusoma. Wengine wanaambia mama, kuku wanataga mayai, nimepeleka sokoni nimeuza, juzi mtoto alikuwa mgonjwa nikanunua dawa, juzi karibu tulale njaa nimeweza kununua chakula. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yananipatia furaha sana nikiweza kuona yale mambo ambayo nimeweza kufanya. Na pia mimi napenda sana walemavu. Nimeweza kufanya kazi kwa karibu sana na walemavu, na nilikuwa nawapatia hapo nyuma, nilikuwa nawapatia mikongojo, wheelchairs, vitu za kuwasaidia, hearing aids, vitu za kuwasaidia kujisaidia katika maisha yao, kwa sababu tunasema walemavu ile changamoto kubwa ambayo wako nayo ni yale mazingira, sio ulemavu wenyewe, ni yale mazingira. Kwa hivyo ukiwezesha yale mazingira yawe nafuu kwao, bila shaka wataweza kujifanyia mambo mengi wenyewe. Hayo ndio baadhi tu ya mambo kidogo ambayo nimeweza kufanya kule eneo gatuzi la Kakamega, na pia kusaidia watoto kuwalipia school fees kuweza kusoma. Naam.
Na miradi ni mingi ambayo inastahili itekelezwe katika jamii, lakini je, sasa unalenga nini katika kuhusisha vikundi mbalimbali? Tunajua vikundi vipo ambavyo vinajihusisha na miradi tofauti.
Naam.
Wapo wale ambao wameegemea katika catering, wapo wale wa mahema na viti. Je, miradi gani muhimu ambayo itaweka pesa mifukoni mwa watu na viongozi pia wawe katikati ya kuhusisha hivi vikundi vya kina mama, vijana na wazee?
Naam. Naam. Hilo ni swali muhimu sana Nick, kwa sababu serikali kwa ile miradi ambayo napanga kufanyia watu wangu wa Kakamega, kando na wale marafiki ambao wamekuwa wakinisaidia na nitaendelesha hizo miradi ambazo nimekuwa nikifanya, mradi wa maji na mradi wa kuku, serikali huwa inatoa pesa kupatia ofisi ya Women Rep kuweka katika vikundi wafanye miradi tofauti tofauti iweze kuwasaidia. Vile tu mbunge anapewa pesa ya CDF ya kujenga shule na kujenga barabara, hivyo hivyo ndio vile ofisi ya Women Rep huwa inapewa pesa na serikali, na Kakamega County huwa inapata 100 million kila mwaka. Jambo la muhimu ambao watu wetu wanafaa kujua ni kwamba pesa ya serikali haifai kufanya mradi wowote ambao wananchi hawajataka ufanywe. Kama ni pesa ya vikundi, tunakuja tunaitana, tunafanya kitu ambayo inaitwa public participation, kuhusisha jamii. Na hiyo kuhusisha jamii ni jambo la muhimu sana, na mimi hupenda kuelimisha watu wetu wajue kwamba pesa ya serikali ni pesa yao, na wao ndio wako na mamlaka ya kuamua kwamba hiyo pesa inafaa kufanyika nini. Public participation ndio iliangusha BBI, kwa sababu watu walienda kotini wakasema kwamba Sisi hatukuhusishwa kwa hii mambo ya BBI na hiyo ndio ilifanya nini? Ikaangushwa. Kwa hivyo wananchi wanafaa wajue kwamba hizi pesa zikikuja zina nyinyi wenyewe kama wananchi wetu ndio mnafaa kusema kwamba Mama County Khadija Nganyi umetuwekea hii budget. Sisi kama vijana tunataka kufanya mradi huu. Sisi kama wamama tunataka kufanya mradi huu. Sisi kama wazee, sisi kama walemavu tunataka kufanya mradi huu. Nawekea pesa kwenye vikundi, wanaweza kufanya miradi ambayo itawasaidia kuleta pesa mfukoni. Jambo la pili, tuko na wafanyibiashara. Mimi huwa nasikitika sana kule eneo gatuzi la Kakamega, wakati serikali inapatia ofisi ya Women Rep Kakamega County pesa, akuje asaidie watu wetu, yeye anakuja anawanunulia umbrella. Unapata soko ina umbrella mbili, umbrella tatu, ati pesa zimeisha hivyo. Sasa mimi huwa nauliza watu wetu, kama wewe ni mfanyibiashara ama ungetaka kuanzisha biashara, ungependa upewe pesa upanue biashara yako ama uanzishe biashara, ama ungependa upewe mwavuli? Na mimi watu wengi ambao nimezungumza nao wanasema afadhali wapewe pesa wafungue biashara yao ama wapanue biashara zao, kwa sababu wakati biashara yako inafanya vizuri, unaweza hata kujinunulia hiyo umbrella we mwenyewe, unaweza lipia mtoto wako school fees, unaweza nunua chakula kwa nyumba, ukiwa mgonjwa unaweza jipeleka hospitali. Kwa hivyo mimi kama Khadija Nganyi nikipata nafasi ya Women Rep, badala ya kununulia watu mwamvuli, nitawapatia wafanyabiashara pesa waweze kufanya biashara, waweze kuinua biashara zao na waweze kuanzisha biashara kama wale ambao wanataka kuanzisha. Mambo na basari imekuwa ni changamoto kila mahali, watu wanapewa basari kwa kupendelea, lakini mimi nikipata hiyo nafasi nitakuwa nahusisha wananchi. Wananchi wenyewe wanasema kwa hiki kijiji chetu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani ndiye ako na shida ya school fees, na hao ndio tutakuwa tunalipia school fees kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yeyote amekaa nyumbani eti kwa sababu mzazi wake ni maskini hana pesa ya kulipia kwenda shuleni. Alafu tukimalizia, kuna vijana wetu wa bodaboda. Mimi kama mzazi, mimi ni mama wa watoto watatu, huwa nasikitika sana ama wanakasirishwa sana nikiona mtu akiweza kudhalilisha ama kudhulumu mtoto wa mtu. Women Rep Kakamega County amekuwa akipewa pesa na serikali alete kwa watu, lakini badala yake amegeuza biashara. Amekuwa akiuzia vijana wetu wa bodaboda pikipiki nini kule Kakamega County kwa bei ya juu sana, shilingi 250,000, wakati ukienda dukani utapata hii bodaboda na shilingi 100,000 peke yake. Na ile kitu inaniudhi kabisa ama inakasirisha kabisa, kijana wa bodaboda anafanya bidii, analipa hii pesa, ikifika 200,000 kama amechelewa kidogo kulipa, anakuja nyang'anywa pikipiki, pikipiki inaenda, ile pesa ambayo alikuwa amelipa inaenda. Kwa hivyo mimi mkinipa nafasi, sitadhulumu vijana wetu kama vile huyu mama mwenye yuko anafanya vijana wetu wa bodaboda. Mimi nitakuwa natumia pesa ya serikali kwa wale ambao vijana wanataka kufanya kazi ya bodaboda na wanunulia pikipiki kulingana na vile wamejipanga kwa vikundi zao za bodaboda, hizo stages zao, bila kuwakopesha, kuhakikisha kwamba tumewasaidia hata wao wamejiinua kwa maisha kama watoto wengine.
Lakini wakosoaji watasema kwamba ni mashirika ya mikopo ndio hutoa hizi pikipiki, mama kaunti anaingilia wapi?
Kakamega County, mama ambaye yuko sahihi kama Women Rep Kakamega ako na huo mpango wa kukopesha vijana pikipiki na kumekuwa na outcry sana, hata tuko na ushahidi wa mambo nani vijana ambao wamekuwa wakilipa mpaka wananyang'anywa pikipiki. Kumekuwa na hiyo outcry kupitia kwa shirika ambayo inaitwa Kakoma ambayo ilianzishwa na mama county wa Kakamega ambaye yuko sasa hivi.
Lakini mipango ni mingi ambayo unalenga kutekeleza, lakini uchaguzi wa mchujo ni kizingiti.
Naam.
Kupeperusha tu bendera, utapenya chamani kweli ama katika muungano ambao upo?
Kakamega County, mimi nimesimama na chama cha UDA, na chama cha UDA upande kina mama mimi ndio nipo. UDA ni Khadija, Khadija ni UDA, kwa hivyo sina wasiwasi na kupeperusha bendera ya UDA kwenye chama cha Kakamega nini, chama cha UDA Kakamega County. Tuko kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Mrengo wa Kenya Kwanza tuko na chama cha ANC, tuko na chama cha UDA na tuko na chama cha Ford Kenya.
4K.
Ford Kenya hawana women rep, ANC hawana women rep. Sasa mimi ndio niko pale ambaye nitapeperusha bendera ya Kenya Kwanza eneo gatuzi la Kakamega. Watu wa Kakamega na waomba kura, kwa sababu Kenya Kwanza tunapigania wewe mwananchi wa kawaida upate pesa mfukoni.
Ndio.
Naam.
Na tukihitimisha, Sijui utawaambiaje wapiga kura wa Kakamega ambao wanasema tumechoka, tumepiga kura awali, sasa hivi tena ni hali ni ile ile. Hawataki kujihusisha katika mabadiliko ya aina yoyote. Utawaambiaje?
La muhimu ni kwamba wapigaji kura wote eneo yoyote ile ambayo yuko, haswa Kakamega County, nadhani wale wanasiasa wote ambao, msichague mtu mgeni ambaye hamjui. Mtu kama haumjui huna uhakika atafanya kazi vipi, lakini mtu kama unamjua, mnajua utendakazi wake. Kwa hivyo mara nyingi kama tumekuwa tukikosea, na hapo mbeleni nimewaambia kwamba mara nyingi mnaangalia zile shilingi 100 ambayo mnapatia mtu ambaye anajua amenunua kura yako na akienda anaenda kabisa. Mimi nataka mpigie kura mtu ambaye ana sera ambazo zinaingia akilini mwako, mtu ambaye umemjua na wakati utaweza na ana maadili mazuri ya kura, kwa sababu kuna watu hata wamekuwa katika makazi, wengine wamekuwa hapo kwa kaunti wakifanya kazi, mtu amefukuzwa kwamba amekuwa mwizi, ameiba pale, anakuja kukuomba kura, anakudanganya na zile pesa ambaye alikuibia akifanya kazi, alafu unazubaa, unafanya nini? Unampigia kura. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wapigaji kura, chagueni watu ambao mnawaelewa vizuri, chagueni watu ambao wana maono mazuri, chagueni watu ambao mnajua wanaojua utendakazi. Mkichagua watu kama hao, bila shaka mtaweza kupata tofauti. Na mimi naomba kura ya Women Rep Kakamega County kwa sababu kazi ya Women Rep ni kufanya mambo na maendeleo ya jamii. Mimi mwenyewe kama Khadija Nganyi nimesomea, mimi ni professional wa mambo ya maendeleo ya jamii. Kwa hivyo kazi ya Women Rep ninaifahamu vizuri sana. Nikipewa hiyo nafasi, bila shaka nitaweza kuwafanyia kazi vizuri sana. Naomba mnikumbuke mwezi wa 8, mnipigie kura mimi Khadija Nganyi kama Women Rep Kakamega County.
Tukihitimisha kabisa, siasa za fujo na kutumika kwa vijana katika kuzua vurugu, kina mama watakuwa on the receiving side sana iwapo tutaendelea kuvumilia hali ya wanasiasa kuanza kuwatumia vijana katika kuzua vurugu. Sijui hili utalizungumziaje?
Mara nyingi nimekuwa nikizungumza na vijana wetu, unajua mama na kijana huwa wanafunga pamoja. Mimi nimekuwa nikieleza vijana wetu kwamba mwanasiasa atakudanganya pale na pombe ya shilingi 20, atakudanganya pale na shilingi 100 ama shilingi 200, atakudanganya uende upige mtu ama uvuruge mtu wakati umekuja kushikwa, kwa sababu saa hii sheria ni kali sana. Wakati utakuja kushikwa atakuacha mataani, utaumia peke yako. Na wakati unatumwa kuvuruga huyu mama ama huyu mwanasiasa ambaye ni mpinzani wa mwenzako, ukae kujua sisi wote tunatoka jamii moja, na wakati tunatoka jamii moja siasa itaisha, lakini utamwangalia vipi huyu mtu kwa macho baada ya siasa kuisha? Juzi, na nashukuru umeniuliza hilo swali. Jana nilifika mahali na nikapata kijana mmoja akaniambia, we Khadija unanichukia sana. Nikamuuliza nakuchukia kwa nini? We hujui kama nakuchukia hujui ni kwa nini nakuchukia? Unajua wewe ulisema nilikuwa nimetumwa nikupangie nikuvuruge, ni ukweli nilikuwa nimetumwa, lakini sasa si hiyo ilikuwa ni kazi. Mimi nikamuuliza, sikiza kijana, siasa inakuja na inaisha. Mimi ni dada yako, kesho utanihitaji. Unataka utaniangalia vipi kwa macho kama umenipangia univuruge, alafu labda umefaulu ama hujafaulu, alafu sasa kesho siasa imeisha na umenipata mahali unataka nikusaidie, itakuwa vipi? Kwa hivyo nataka tu kuelimisha vijana wetu, msikubali kutumika. Mtu akitaka kukutumia kuvuruga mtu nini opponent wake, wacha atumie watoto wake, kwa sababu hata yeye amezaa. Kama aweza akatumia watoto wake, asije akakutumia wewe.
Ndio.
Naam.
Asante kwa kauli hiyo. Basi tuhitimishe hoja ya West TV jioni ya leo. Na ni mazungumzo ambayo tutaendelea kuwa nayo. Huyu ni Bi Khadija Nganyi. Bila shaka mchakato mzima utafutaji kura sasa kazi kwako.
Naam.
Alafu uchaguzi ukija, basi wapiga kura wa Kakamega watajua ni nini cha kufanya. Mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibeta. Asante sana mtazamaji wa kutenga muda kufuatilia hoja ya West TV ambayo siku ya leo, Jumatatu ya leo, featuring Bi Khadija Nganyi ambaye anatafuta uwakilishi wa kina mama kule katika kaunti ya Kakamega. Mimi naitwa Nick Nabangi. Jioni njema.